Waladiyati dhabhan ilipoteremka, kuna mtu anaitwa Musailamatul Kadhab. Kuna mtu aliibuka zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akadai kwamba yeye ni mtume, na akamwandikia Mtume Muhammad barua. Hebu angalieni barua yake ya ajabu. Min Musailama rasulillah ila Muhammadin rasulillah, kutoka kwa Musailama mtume wa Allah kuelekea kwa Muhammad mtume wa Allah. Amma ba'd, fa inni qad ushriktu ma'aka fil amri, napenda nikufahamishe ya kuwa mimi ni mshirika wako katika utume. Wa inna liya nisfa al-ardi, nusu ya ardhi ni ya kwangu. Wali Quraish nisfa al-ardi, wali Quraish nisfu al-ardi, na Quraish wana nusu iliyobaki ya ardhi. Walakinna Quraishan qauman ya'tadun. Muhammad, wewe nusu ya ardhi ni yako, nusu ya ardhi ni yangu, usiniingilie kwenye anga zangu. Wewe lingania kwenye anga zako, mimi kwenye anga zangu. Mtume aliposomewa ile barua akacheka, akamwambia andikeni mumjibu, min Muhammadin rasulillah, kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah, ila Musailamata al-kadhab, kuelekea kwa Musailama msema uongo. Innal arda lillah yurithuha man yashau min ibadihi wal aqibatu littaqwa. Ukaye ukifahamu ya kuwa ardhi ni ya Allah, humrithisha amtakaye katika waja wake, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Tena salamu kamsalimia, assalamu ala man ittabaa alhuda, salamu kwa yule atakayefuata uongofu. Sasa mtume akamchallenge, masahaba akamchallenge, tuonyeshe Qur'ani yako. Ikateremka wal adiyatu dabaha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naqaa fawasatna bihi jam'a. Leta nawe sura yako. Akaanza fattahinatu tahna walkhabizatu khubza walakilatu akla washaribatu shurba. Anaongelea msosi, aya ya msosi hiyo. Fatahinatu tahna, wanawake wenye kutengeneza unga wa mofa wa mkate. Walkhabizatu khubza, na wenye kupika kuchoma ule mkate. Walakilatu akla, na wenye kula ule mkate. Washaribatu shurba, na wenye kunywa. Aya ya msosi shekhe, haiwezi kufanana na Qur'ani. Ikateremka alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Akaja na ya kwake alfil malfil wama adraka malfil jismuhu kabir walahu zallumun. Maneno hata hayana ladha, hayana ladha hata kidogo. Tembo nini tembo, mwili wake ni mkubwa, mkia wake ni mdogo. Nani asiyejua kama hana mwili mkubwa?